Bwana, mambo vipi na karibu katika kipindi cha YaliyopoMezani, na hapa leo nakwambia YaliyopoMezani sio mengine bali ni msanii wa nyimbo za Injili anayejulikana kama Guardian Angel ambaye ameweza kumchumbia mchumba wake wa miaka 50. Na kinachostaajabisha katika hili ni kwamba mchumba wake ako na miaka 50 wakati yeye yuko na miaka 30. Unajua hapo kweli imetimia kwamba mapenzi hayachagui, hayabagui, na pia miaka is just a number kama vile wazungu wanasema. Bwana, ishara hii ambayo imeonyeshwa na Guardian Angel inathibitisha kwamba mapenzi ya kweli bado yapo. Licha ya yote, Guardian Angel hakuweza kujali miaka ya mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Esther Musila. Na unajua nini? Esther Musila mtoto wake wa mwisho yuko na miaka 22 na Guardian yeye yuko na miaka 30. Aliweza kusema Guardian Angel kwamba amempenda Esther kwa moyo wake na katu si kwa sababu ya mali zake. Mwanamke huyu anafanya na shirika kubwa ambalo linajulikana kama United Nations, na bila shaka ni kwamba yuko na donge nono. Ni mapenzi ya kweli, kwa sababu vijana wengi wa siku hizi utakuta watu wako na vigezo tofauti tofauti, akisema mimi nataka mpenzi wangu awe mrefu, nataka mpenzi wangu tupishane miaka 2 ama miaka 1 nini, vitu kama hivyo. Lakini sasa ukiangalia hapa yeye hakuzingatia, ambao sasa hii inaonyesha ni mapenzi ya kweli sana. Na vile vile pia hisia zake za kwanza kabisa zilizomvutia kwa Guardian Angel ni kupitia wimbo wake wa Rada ambao aliweza kusikia siku moja akiwa katika gari yake, na alipofika ofisini akaamua kutafuta wimbo huu ulikuwa umeimbwa na nani, na hapo ndipo akaweza kugundua kwamba kulikuwa na msanii anayejulikana kama Guardian Angel ambao ni msanii wa gospel. Hivyo basi pia akaamua kumtafuta ili waweze kukutana, aweze kumsimulia ni vipi wimbo huo uliweza kumbariki, na hapo ndipo safari ya mapenzi iliweza kung'oa nanga hadi sasa ambapo ameamua kuthibitisha upendo wake wa dhati kwa kuamua kumvalisha pete mchumba wake Esther Musila. Unajua nini mtu wangu? Zidi kutegea Fontech katika kipindi cha YaliyopoMezani, ni kujuze mengi ambayo yapo mezani, au sio? Dondosha comment yako hapo chini niweze kujuza mengi zaidi, na pia tutatafuta nafasi tuweze kuongea na Guardian Angel mwenyewe.